Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillahi hamdan kathira. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan taftahu lana biha abwaba ar-ridha wat-taysir وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير وتكون لنا بها وليا ونصيرا يا نعم المولى ويا نعم النصير غفرانك ربنا وإليك المصير لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ndugu zetu watazamaji, leo tena tuko na TV yetu ya An-Nur TV, An-Nur, sauti ya Waislamu. Lakabi ya TV yetu ni Sauti ya Waislamu, na leo tena tuko kwenye mwezi wa Ramadhani, tunajaribu kudadavua na kuangalia yale ambayo mtu akiwa nayo ndani ya Ramadhani anafaidika. Moja katika siri kabisa ambazo zimo katika mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani ukitumika vizuri kwa vipindi alivyoviweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uchumi unaongezeka, dhiki zinaondoka, amani inapatikana, tabu na mavurugu mechi katika ulimwengu yanakuwa hayapo. Katika Ramadhani Mwenyezi Mungu ameweka kundi ama kumi la pili lile la maghfira, la watu kuomba msamaha mbele ya Mola wao. Msamaha ule umewekwa bila ya kujali una level gani ya madhambi, una ukubwa gani wa madhambi. Mwenyezi Mungu anazo motivation ayati ambazo zinamfanya mtu, zinampa hamasa ya kwamba asiangalie ameasi kwa kipindi gani na kwa urefu gani na madhambi ya wingi wa vipi, kiasi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani, walladhina fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Mwenyezi Mungu anawaangalia ama anawazungumzia watu ambao waliishi maisha mabaya. Walladhina fa'alu fahishatan, wamefanya mabaya, mambo machafu katika ulimwengu, wamedhulumu, wamezini, wamefanya vitu vya aina tofauti tofauti vikubwa vikubwa. Fahishatan au dhalamu anfusahum, au wakawa wamezidhulumu nafsi zao, ile lifestyle yao ikafikia wamefanya madhambi mpaka wamezidhulumu nafsi zao, kwamba wao hukumu yao kama muonekano wao ni watu wa motoni. Dhakarullah, ikafika wakati mwanadamu akawa amemkumbuka Mwenyezi Mungu kwamba mimi mtu na mimi nimeumbwa na mimi itafikia wakati sasa nitakufa, nitakutana na Mola wangu, nitahukumiwa kwa kile ambacho nimekifanya katika maisha yangu. Sasa basi natakiwa nirudi kwa Mola, nitarudi vipi? Yule mtu fastaghfaru lidhunubihim, watu wale wakaona waombe msamaha mbele ya Mola wao. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, wakakili kwamba hakuna anayeweza kusamehe madhambi yetu kwa ukubwa wa madhambi tuliyofanya isipokuwa Mwenyezi Mungu. Lakini wakati wanafikiri hicho na wanaamua kurudi kwa Mungu na kuacha kweli yale madhambi ambayo wao wameyafanya na kumtaka Mungu awasamee, aya inasema walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, wasiwe watu wenye kurudia rudia madhambi hali ya kuwa wanafahamu. Ni kwamba mtu ameamua kukaa akaomba msamaha mbele ya Mungu, alafu kwa kukiri kabisa kweli amekosea, lakini kesho anarudia, anafanya tena anaomba tena msamaha kwa Mwenyezi Mungu, alafu kesho anarudia. Aya inasema walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Angalia moja katika faida zinapatikana kwenye kuomba msamaha. Nabii Allah Nuhu wakati wake watu walipomuasi mpaka wakawa wanaziba masikio, wataki kumsikia, wanafanya kejeli za aina tofauti alivyokuwa anawaombea, anawaelekeza ama anawalingania kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akawa baada ya kuwa wamefanya makosa makubwa na dhiki zikawa zimetandaa katika jamii, maradhi yakawa mengi, yani business haziendi na vitu vingine, watu wanapata tabu mpaka kwenye mambo ya uzazi. Akawaambia fastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara Qala Nuhu rabbi, ni kwamba Mwenyezi Mungu, Nabii Allah Nuhu alimwambia Mwenyezi Mungu, akawaambia watu wake, fastaghfiru rabbakum innahu kana ghafara, enyi watu wangu ombeni msamaha kwa Mola wenu, Mola wenu yeye ni mwingi wa kusamehe. Alafu akaja akawatajia na faida. Mwanadamu ana kawaida akiambiwa kitu basi ili akiendee kwa pupa anatakiwa lazima atajiwe na faida ya hicho kitu. Nabii Allah Nuhu alipoambia watu wake fastaghfiru rabbakum innahu kana ghafara, kwamba muombeni msamaha Mola wenu yeye ni msamehevu. Tena imekuja kwa ghafara kwa wazni wa faal. Akawaambia kwamba yursili samaa alaikum midrara, kwamba watu wakishakuwa wameomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atajalia mbingu itanyesheza mvua yenye baraka katika ulimwengu. Mvua zitanyesha na mvua zenye baraka. Ina maana ikishanyesha mvua, maana yake vitu vingi vitafanyika, maji yatapatikana, lakini mazao pia vile vile yatamea, mimea itapatikana, na hali ya hewa itabadilika pia vile vile, itatoka kwenye joto ambalo linaitesa jamii, itakuja kwenye mazingira ambayo yanaweza kuishika vizuri. Yursili sama alaikum midrara, akuishi hapo. Wayumdidikum bi amwali wa banin, na kwamba Mwenyezi Mungu atawazidishieni nyie mali mlizonazo na watoto pia vile vile Mwenyezi Mungu atakuongezeni. Hapa kuna translation ya kirefu sana anaposema kwamba wayumdidikum bi amwalin, kwamba Mwenyezi Mungu atakuzidishieni mali, haimaanishi kwamba watu watakuwa wamekaa alafu kuna sehemu labda inakuja mawe ya dhahabu yanawadondokea au vipi. Maana yake ni kwamba kile wanachokifanya kwenye shughuli zao za kiuchumi za kutafuta riziki, Mwenyezi Mungu atakitumia, atakipa baraka kiasi kwamba nguvu itatumika ndogo, kitakachopatikana kitakuwa kikubwa. Wayumdidikum bi amwali, Mwenyezi Mungu atazidishieni mali. Kwa hiyo maana yake akishazidishia mali, ufukara utaondoka, na ufukara ni kitu kibaya katika maisha ya mwanadamu. Ufukara ukiondoka, mwanadamu akawa nayo mali mkononi mwake, maanake anaweza kufanya kila kinachohitajika kwenye maisha yake kwa sababu tayari anayo mali. Lakini wabanini, na watoto pia vile vile Mwenyezi Mungu atakuongezeni kwa namna gani? Kwa namna ya kwamba hata zile dhiki za namna ya uzazi kwa kina mama, hata ile tabu ya namna gani watoto watalelewa. Yani ukitaka ukiingia hapo ndani kwa wanachuoni kutanua, ni kwamba baba hataumiza kichwa namna gani atalea watoto wake aliokuwa nao hata wakiwa na idadi kubwa, lakini mama hatoweza kuchakaza umbile lake kwa uzazi, hata za watoto kwa idadi gani aliyokuwa nayo. Ni kwa vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamua kuwabeba waja wake. Ndio ile yursili samaa alaikum midrara wayumdidukum bi amwalin wa banina, tena wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara. Mwenyezi Mungu baada ya maisha hayo ya dunia, baada ya kuwapa maisha mazuri duniani, ya kuondosha dhiki, ya kuwapa watu uchumi, ya kuwaondoshea mardhi na tabu nyinginezo, lakini pia haitoishi hapo kwamba pepo yao ilikuwa duniani. Hapana, baada ya kufa kwao watakuja watapelekwa peponi, pepo ambazo zina mabustani pamoja na mito ya aina tofauti, mito ya asali, mito ya maziwa na mito mingine ambayo Mwenyezi Mungu amewajalia aulia, amewajalia, amewaandalia waja wake waliokuwa wema. Lakini yote inapatikanaje? Mwanzo kule ukiangalia kwenye maneno yale ya Nabii Allahi Nuh kwamba fastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, yanapatikana kwenye msamaha. Na mja asije akajipima mwenyewe, alifanyaga fanyaga madhambi huko mengi ama madhambi makubwa, akajikadiria akili yake na moyo wake yeye kwamba akifanyiwaga madhambi anakuwa mgumu wa kusamehe, akamchukulia Mungu kwenye renki hiyo. Ni kwamba Mungu yeye amejiweka katika hali yake ya uungu, yeye ni mwenye huruma na mwenye kusamehe. Kwa hiyo anatakiwa mja arudi kwa Mungu na kuomba msamaha bila ya kujali idadi ya madhambi aliyokuwa nayo. Hata mwenyewe ya Mwenyezi Mungu amewahi kusema katika hadithi al-Qudsi, anasema lau ataitani biqurabi dhunubi, ni kwamba lau mja wangu mimi alifanya madhambi kiasi kwamba yale madhambi yake yakawa mengi cha idadi ya mchanga aliyokuwa nayo, au anana sama, au amefanya madhambi mja akajaza kuanzia ardhini mpaka mbinguni. Yani ukiyapanga madhambi yake yeye yanajaa kuanzia ardhini mpaka mbinguni yanafika, alafu akaamua sasa narudi kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema faghfartu lahu wala ubali, Mimi namsamehe mja wangu huyo, na wala sijali alifanya madhambi ya wingi gani, na sijali alifanya madhambi ya uzito gani aliyokuwa nao, mimi namsamehe mja wangu huyo. Anasema Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi, na haya ameyasema pahala pengi hata katika Qur'ani kadhalika. Nini tunaambizana kama wanadamu kwenye kusoma kwetu, kwenye maisha tulionayo, kwenye mahusiano tulionayo, kwenye kazi zetu, dhambi ziko nyingi zinazalika humu. Zingine inawezekana zilikuwa za uzembe, lakini zingine zimefanyika bila ya kujua, na zingine na zingine na zingine, namna yoyote itakayokuwa imetokea wewe kupata dhambi kwa Mungu, madhambi yako mengi mja anakuwa nayo. Kama hatokuwa mtu wa istighfari, maana yake ni kwamba anajikaribisha katika laana za Mungu. Kwa hiyo sasa mtu uko ndani ya Ramadhani kama hivi, tayari Mwenyezi Mungu anapokea misamaha ya waja wake, alafu eti mja yeye haombi samahani kwa Mungu kisa yeye mchana kafunga au kisa yeye pengine alifanya moja mbili. Hapana, ni kwamba lazima utenge muda, utenge na fikra zako kabisa, uwe yani ile psychology yako ikae kwamba this time nimekaa naelekea kwa Mwenyezi Mungu kama mja, lakini naelekea kwa Mungu kwa ajili ya kuomba msamaha juu ya madhambi niliyoyafanya, kwa sababu hata hii dunia mambo yote yanaweza kuharibika, mataifa yanaweza kupigana, mataifa yanaweza kushuka kiuchumi, mataifa yanaweza kupata tabu tofauti kwa sababu ya madhambi. Mwenyezi Mungu anatolea mfano, anasema dharaba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha haythu raghada min kulli makani fa'adhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawf. Baada ya nini? Fakafarat bi an'ami llah fa'adhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawf. Mungu anakitolea mfano kijiji, yeye ameita kijiji lakini linaweza kuwa taifa. Anasema dharaba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna. Mungu anatolea mfano wa kijiji fulani chenyewe kilikuwa kina utulivu, maskini ya Mungu, watu wake wanaishi kwa amani, wametulia, shughuli zao zinakwenda, watu wanaheshimiana, wanafanya kile ambacho wanaona kinafaa kufanywa kinafanywa, yani nchi imepoa, watu wanafanya shughuli zao kwa amani kabisa, watu hawaibiani, watu hawadhulumiani, watu hawadharauliani na kufanyiana mabaya aina yoyote. Nchi imetulia tena, ya atiha rizquha haithu raghada min kulli makanin, ni kwamba Mwenyezi Mungu alijalia mji ule ulikuwa unapata riziki kutoka kwenye kila kona. Manake nchi inaweza kufanya business kwenye mataifa yoyote kwenye kona yake. Kuna nchi inaweza ikafanya biashara kwa yeye na nchi fulani tu, lakini kuna nchi inaweza kufanya biashara na mataifa mengine tofauti kwenye mataifa yote yaliyoizunguka yanaweza kufanya biashara, kwa maana kwamba kuna vitu vinatoka nje, kuna vitu vinaingia ndani. Taifa hilo linainuka kiuchumi na watu wake wanaishi maisha mazuri. Sasa kijiji hiki anakitolea Mungu mfano ya atiha rizquha haithu raghada min kulli makanin, ni kwamba alikipa riziki kutoka kwenye kona zote. Ni kwamba watu wanafanya ile import na export na nini zinafanyika, watu nchi ile ikawa iko vizuri. Lakini sasa basi, baada ya watu kuwa wameneemeka wakasahau zile neema za Mwenyezi Mungu zikawazidi, akili ile ikawa tena imefyatuka, watu wakasahau kwamba Mwenyezi Mungu ndio aliyekuwa amewashushia neema ile. Watu wakaanza kudhulumiana, watu wakaanza kudhuriana, watu wakaanza kuto kuheshimiana, watu wakaanza kufanya mambo mabaya. Matokeo yake akafanyiwa na Mungu mabaya kwa kusahau kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuwakumbusha nini wamefanya. Faadhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawf, Mungu akawaonjesha watu wake vazi la njaa na hofu. Vazi la njaa manake uchumi umeshuka moja kwa moja automatically, kwamba watu tena sasa hawezi kujimudu, watu wanafanya kazi kwa nguvu kubwa, wanachokipata hakikidhi mahitaji. Matokeo yake watu wanashindwa kulea watoto, watu wanashindwa kuzihudumia familia, watu wanashindwa kuendesha maisha, watu wanashindwa kila kitu, tiba zinashindikana na mambo mengine yanazalika hapo mengi. Maanake tukizungumzia kwamba uchumi umeporomoka, maana yake kila kinachokuwa kipo katika mikono ya mwanadamu kwenye maisha yake kinakuwa kinamshinda. Fa adhaqa Allahu libasa jua, kiasi kwamba mtu mpaka akionekana hivi ukimtazama tu unajua jamaa ana dhiki huyu, yaani jinsi alivyowafanya Mwenyezi Mungu watu wa mji ule, kiasi kwamba ukikutana naye the way alivyo tu unaona kwamba aisee, huyu jamaa ana dhiki kwa vyovyote. Kabla mwenyewe hajatangaza njaa yake unajua huyu ana dhiki, Lakini sio dhiki tu, aljui wal khawfi, na hofu pia, maana yake amani ikakosekana tayari, kukaanza mambo ya kuporana, mambo ya kudhulumiana, mambo ya kudhuriana watu wenyewe kwa wenyewe na nini. Aliwafanyisha hayo kwa sababu gani? Kwa sababu walisahau kwa nini walipata ile neema. Sasa Nabii Allahi Nuhu alayhi salam anasema fastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Aya yote yanakufa kwa istighfari. Haya, dhiki inakufa kwa istighfari. Pia vile vile uvunjifu ama ukosekanifu wa amani unakufa kwa istighfari. Amani inapatikana baada ya watu kuwa wao ni wenye kufanya istighfari, kwanza wenye kuomba msamaha kwa Mola wao, lakini wenye kuweza kusameheana hata wao wenyewe kwa wenyewe. Watu ikifikia wakati hata wao wenyewe kwa wenyewe pia, ima kwenye ofisi moja au kwenye mtaa mmoja au kwenye nyumba moja, hawawezi kusameheana. Hakuna anayeweza kumsamehe mwenzake kwa kidogo tu alichomkosea. Amani itakosekana palapo, ikiwa kwenye nyumba, ikiwa kwenye ofisi, ikiwa kwenye taifa pia vile vile, ni kwamba lazima ifikie watu wasameheane. Na haya ni moja katika mambo ambayo yanapatikana katika mwezi wa Ramadhani. Sasa leo watu tuko kwenye mwezi wa Ramadhani, alafu mtu hataki msamaha baina yake na Mola wake, lakini mtu pia bado amekaa na kinyongo baina yake na mwenzake. Ni kwamba madhara makubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapendi kwa waja wake kuishi katika mazingira ya sampuli hiyo. Kwa hiyo basi tunaweza kuitumia hii Ramadhani tuliyokuwa nayo kupata baraka za kiuchumi, kupata baraka ya amani kwenye mataifa na mazingira na mitaa tunayoishi, kupata baraka ya afya zetu na mambo mengine, kama vile tulivyoweza kuambiwa kwamba kwa istighfari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawakuzisha watu uchumi wao, anawaondosha watu katika dhiki walizokuwa nazo. Lakini moja katika vitu tumekumbushana, ama moja katika vitu ambavyo TV yetu ya An-Nuur sauti ya Waislamu imeamua leo itumie nafasi hii kukukumbusheni, usije ukahesabu madhambi uliokuwa nayo ukakumbuka kwamba ni mengi, ukakadiria kwamba kwa madhambi hayo Mungu hawezi kukusamehe. Hicho ni kitu ambacho wewe kama mja hutakiwi kufanya. Unatakiwa moja kwa moja umwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mazingira hayo uliyokuwa nayo. Innahu kana ghaffara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa kusamehe. Mwenyewe kishasema faghafartu lahu lam ubali, mimi namsamehe mja wangu wala sijali ana madhambi mengi kiasi gani, ana madhambi ya uzito wa kiasi gani. Kwa hiyo inshallah, kwa machache haya ambayo tumeyapata leo kupitia TV yetu ya An-Nuur sauti ya Waislamu, yatosheleze kwenye kujiweka sawa na funga zetu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yenu kwa mara nyingine Ustadh Khamis Pesambili.